Wanavishana pete za harusi, pete za ndoa. Huyu mume huyu na mke wake, mke huyu na mume wake. Sasa wanavishana pete za ndoa. Sikiliza wanavyosema wanapovishana hizo pete. Wanavishana huku wanasema maneno mazito. Daima anaanza aliandika message. Ungekuwa maji ningekunywa. Ndiye anayeanza kumvisha mwenzake. Mpe kidogo. Mvishe. Kwa mkono wa kulia. Ushikilie. Ushikilie. Anza kusema mwenzangu. Mwenzangu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara na mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kidogo.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wapendwa, mgeukiane. Geukiane. Geukiane. Nyosha mikono juu. Wanamiva mpo, msimame kwanza. Kama mpo wanamiva msimame. Sasa simameni. Mumeona nanyi watu wa Mangongoro mmeona?
Tumeona kabisa.
Mumeona alivyokuwa amefanya wakati anavalisha pete? Alivyopiga magoti. Anavyompendeza mume wake, Osha alikuwa anacheka. Sasa hiyo nataka nikuombe. Na ninyi wazazi ninyi muelewe, msikilize. Hilo alilolifanya hapa. Asante kwa mahubiri, nitahubiri mahali pengine. Hilo alilolifanya hapa, tukiona kesho hajapiga magoti, hili ni vumbi. Tumeelewana? Hili ni tatizo. Kweli nakwambia wewe mwanamke. Hilo nilolifanya ni mpaka unaingia kaburini kwa Bwana wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tupige magoti sasa, tushiriki. Mgeukieni mpige magoti. Sasa wapendwa, tupige magoti tuombe Mungu. Ndugu zangu, tumwombe sasa Mungu aweze kuwajalia neema na baraka hawa Osias na Maria waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Mungu Mwenyezi wajalie neema, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. E Bwana, E Mungu, uwape moyo wa kuvumiliana, kuzoeana kwa saburi na kupendana. Wape moyo wa kuwa umoja, kusali pamoja na kuombeana kwako wewe Mungu wao. E Bwana, E Mungu, uzidi kuwajalia baraka ya uzazi, wazae watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, na wajalie kuwa walimu wazuri, wawakabidhi na kuwafundisha watoto wao mila zile zilizo njema. E Bwana, E Mungu, uibariki nyumba yao inayoanza leo, iwe kanisa ndogo. Familia yao iwe msingi wa kanisa na kwa taifa. E Bwana, E Mungu, uzibariki familia, ndoa zote, uziongoze ndoa zote, uziponye zile zenye shida, uzisaidie ndoa zote zitimize mapenzi yako, ili baraka ya ndoa waliopokea iwafikishe kwako mbinguni. E Bwana. E Mungu, ni ukweli kuwa miongoni mwa ndugu zetu wanaishi uchumba, wanakukosea Mungu wetu. Tunakuomba Mungu wetu uwajalie neema ya uongofu, neema ya mabadiliko, neema ya utambuzi. Watambue wanavyokukosea, watubu na kupokea sakramenti ya ndoa, wakupendeze kwa maisha ya ndoa. E Bwana Mungu wetu, ni kweli wako vijana wavulana na wasichana wanaotamani kuoa na kuolewa. Tunakuomba Mungu wetu uliye mwema, uliye mzuri, wajalie kupata wachumba wema, wachumba wazuri, wachumba wa kufaana katika maisha yao. E Bwana Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, kwa nguvu na mastahili ya misa hii takatifu, wahurumie, wasamehe, waokoe, wapatie uzima wa milele marehemu Kristiani Masilu Nziku, Faustina Mwatikana Mwalongo, Renatus Kristiani Nziku, Trifoni Kristiani Nziku, Elimunda Kristiani Nziku, Elimunda Ndero, James Trifoni Nziku, Asteria Kristiani Nziku, Getruda Benedict Nziku, na pia wahurumie marehemu wazazi wetu sisi wote na ndugu zetu na jamaa zetu. E Bwana. Sasa kila mmoja aongeze maombi alionayo moyoni mwake kwa ajili yake, familia yake, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya maharusi hawa, kwa ajili ya watu wote wazima na wafu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Asante, mketi.
Pokea kwa uso mkunjufu dhabihu hizi tunazokutolea kwa ajili ya hawa watumishi wako Oshazi na Maria waliounganishwa kwa maagano matakatifu. Uwajalie mafumbo haya, waimarishwe katika mapendo ya kupendana wao na kukupenda wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umemuumba mwanadamu kwa rehema yako, ukapenda kumwinua na kumweka katika cheo kikubwa sana, ili katika muungano wa mume na mke utuachie mfano halisi wa mapendo yako. Naye uliyemuumba kwa upendo, kwa upendo wako, hukomi kumwita kwenye amri ya mapendo, apate kumshirikisha mapendo yako ya milele. Fumbo hili la ndoa takatifu linaonyesha ishara ya mapendo yako pamoja na kuyatukuza mapendo ya wanadamu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nasi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa kukutukuza tukisema bila mwisho.
Takatifu Bwana, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Takatifu Bwana, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Juu sana. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Juu. Barikiwa yeye anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Juu.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari, Katika mateso yake alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia ingawa hatustahili. Tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tutakaswe roho zetu na tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Alfred Maluma na wakilelo wote na hawa wote walio hapa mbele ya altare yako. E Bwana, uwakumbuke watumishi wako Christian Nziku, Faustina Mwalongo, Renatus Nziku, Trifon Nziku, Elimunda Nziku, Elimunda Ndelwa, James Nziku, Astelia Nziku na Getruda Nziku, uliowaita kwako kutoka dunia hii. Uwajalie ili hawa walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, kwa mastahili ya sadaka hii washiriki pia ufufuko wake. E Bwana, wakumbuke pia wazazi wetu na ndugu zetu na jamaa zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Sasa tusimame kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu Yesu Kristo, na tukifuata mafundisho yake ya kimungu tunathubutu kusali. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ndugu zangu, kwa sala zetu tuombe baraka ya Mungu iwashukie Bwana harusi hawa Osias na Maria, naye mwenyewe apende kuwafadhili kwa msaada wake, yeye aliyewajalia mema kwa sakramenti ya ndoa. E Baba mwema, Muumba wa ulimwengu wote, uliyewaumba mume na mke kwa mfano wako, umependa kuujalia muungano wao wingi wa baraka zako. Tunakuomba kwa unyenyekevu umbariki Maria bibi harusi huyu aliyefunga ndoa leo kwa sakramenti. E Bwana, umshushie baraka nyingi mama huyu pamoja na mwenziwe wa maisha Osias, ili muda wanapoifurahia pamoja baraka ya ndoa yao wapate watoto wengi, waliongeze kanisa, wakusifu wewe Bwana wanapokuwa na furaha, wakutafute wanapokuwa na huzuni, wafurahi kwamba wewe upo pamoja nao katika shughuli zao, upate kuwasaidia, waone kwamba upo pamoja nao katika shida zao, upate kuwafariji. Wasali pamoja na Wakristo wenzao wanapokusanyika kusali kwenye jumuiya na siku ya Dominika kanisani, wajitambulishe kuwa mashahidi wako duniani, waufikie uzee wenye heri wakiwa na marafiki wengi, wakaufikie ufalme wa mbinguni.